Naam, na nitumie fursa hii kukaribisha sana katika kipindi cha kwanza tunapoangazia tukio kubwa la soka kwa nchi hii ya Tanzania kwa maana ya mchezo wa watani wa jadi Simba na Yanga, na tuna kipindi maalum ambacho tumekuandalia tunachokwenda kukiita joto la watani wa jadi. Tunapozungumza watani wa jadi unafahamu kabisa kwamba ni Simba na Yanga, na kama unavyofahamu kwamba Januari 4 kinakwenda kuwaka katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, miamba hii inapoenda kukutana kwa mara ya kwanza msimu huu wa 2019 2020. Sasa sisi tunachokifanya hapa ni kwenda kuzungumza tu yale ambayo ya kuelekea mchezo huo, matukio yake, tunapozungumza na wachambuzi, mashabiki na watu tofauti tofauti, ili kuweza kupandisha pandisha lile joto la watani wa jadi kwa maana ya mchezo huo wa Januari 4 wa Simba na Yanga. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda. Kwa siku hii ya leo studio hapa nipo na Rashid Saif, Jesse Mukami na Ali Kamwe. Na mmepata bahati, unajua katika vitu ambavyo vinapendeza na vinampa mtu faraja ni ile kuwa wa kwanza kwenye kitu fulani. Yaani ukishasikia kuwa wa kwanza kwenye kitu fulani, kuna baadhi ya watu wameleta imani kwamba kuna sehemu pia kama usipokuwa wa kwanza uthaminiki sana. Sielewa. Kwa hiyo yani hivyo yani, kwa hiyo hongereni kwa kuwa na bahati ya kuwa kwenye kipindi cha kwanza cha joto la watani wa jadi.
Ndio nilitaka nirekebishe hapo. Kuna kuwa bahati kuwa wa kwanza, alafu kuna kupata bahati kuwa wa kwanza kwenye joto la watani wa jadi, kwa sababu ni game ambayo nafikiri si sisi tu, hata tunasema ni joto hapa, lakini tumevaa makoti, lakini joto unalisikia, una feel hiyo pressure ya game, una feel mitaani, una feel mitandaoni, ukipita huko unaona kabisa Januari 4 kila mtu anaisubiria, kila mtu anaizungumza.
La watani wa jadi. Wewe.
Na kitu ambacho kinavutia, nilikuwa nasemaga siku moja, wanasema miongoni mwa dabi ya Afrika ambayo huwa inachaga hoi watu ni dabi ya Simba na Yanga, kwa sababu ikifikaga tu Tanzania huwa inajigawa.
Pande mbili.
Inajigawa pande mbili. Sasa na ugawaji wake unaanzia hata serikalini, unakuta mabunge sometimes wabunge wanagawana kabisa, kuna wabunge hao wa Yanga, hao wa Simba.
Hawa Simba.
Inakuwa hata katika familia. Yaani ikifika tu game ya Simba na Yanga, kama umepata bahati mbaya ndo mume au mke mmepishana upande, basi nasikia familia yaani mnaongea pamoja, chakula cha mchana kishalika tu. Pale tena kila mtu na shughuli zake, mnakutana usiku.
Basi.
Sasa usiku tena kama ndo anarudi na kilio,
Shughuli hamna.
shughuli inakuwa nzito wewe.
Shughuli Jesse, umecheka sana bwana. Kwa shughuli hamna umecheka Jesse.
Nataka kuniweka pabaya.
Hapana, ulipokaa pazuri sana hapo. Sasa mimi nakuwekaje pabaya che wangu? Nakuwekaje pabaya? Hebu niambie kwa wewe unavyoona, umeshuhudia pengine labda mechi kadhaa za Simba na Yanga, jinsi ambavyo ile amsha amsha inavyokuwepo tangu kipindi ambacho bado inasalia mwezi mmoja, zinasalia wiki, watu wameanza kuhesabu siku.
Yaani
Kwa uzoefu wako, linapokuja swala la mechi kubwa kama hii, tuchukulie kwa msimu huu jinsi ilivyokuwa, jinsi timu mbili unavyoziangalia, unafikiri kuna joto kiasi gani? Kuna kipindi nafikia watu wanakuwa hawatamani hii mechi ifike. Yaani unaweza kufikia kipindi bwana isogezwe bwana. Unajua? Kwa unavyoona kipindi hiki kila mtu anaitamani. Yaani kwa maana hizi pande mbili zote zinatamani kwenda tarehe 4.
Mpaka sasa hivi nadhani kila mtu anatamani ifike hiyo tarehe 4. Na unajua mwanzoni ungeweza kusema kuna timu moja hapa ilikuwa haimtamani sana mwenzake.
Tarehe 4.
Lakini ukiangalia pia kwenye hichi kipindi cha usajili hivi mambo yanavyofanyika, nadhani watu wa Jangwani ni sasa hivi wanawatamani kama ingewezekana hata mechi ichezeshwe kesho. Unajua, kwa hiyo kwa upande huu imekuza the interest na muda huu kama ukiwa mchambuzi mtu yote anatathmini mpira, hata wewe mwenyewe unakusa, inakuwa inakupa wakati mgumu kujua nani anaweza kaibuka mshindi. Kwa hiyo inakuza hilo joto.
Hiyo yes, sio mchambuzi tu. Alikuwepo mtabiri mkubwa Tanzania, marehemu Sheikh Yahya.
Sheikh Yahya Hussein.
Katika kazi ambazo ziliwahi kumshinda katika maisha yake ni kutabiri mechi ya Simba na Yanga.
Haya sasa.
Upo mkasa mmoja alitabirigi hapa, upande mmoja unafungwa, alafu jioni ngoma ikawa tofauti, ule upande unaoshinda ukapokea mbili.
We.
Watu wakatoka taifa pale wanamtafuta Magomeni.
Magomeni.
Bwana wewe.
Hai. Watu riri mwembe chai.
Ilikuwaje bwana, tuambie ile jambo linakuwa hivi. Kwa hiyo toka siku hiyo akasema katika shughuli ambayo hata kaa haifanyi ni ya Simba na Yanga.
Ni kutabiri.
Yes. Kwa hiyo ala isishi tu wachambuzi, kila engo watu wanaiogopa kuizungumzia hii mechi.
Rashid, kwa msimu huu unafikiri ni sehemu gani ama ni kitu gani ambacho kinakwenda kufanya huu mchezo kuwa Wa kipekee na kweli kubeba ile hadhi ya kuwa mchezo mkubwa kwa msimu. Na kwa kawaida, yani uhakika tulionao ni wa kuwa na mechi mbili baina ya timu hizi mbili kwa msimu mmoja. Ikitokea kwenye FA na vitu vingine
Azam Sports Federation au Mapinduzi.
au Mapinduzi huko, ni vitu ambavyo ni probability, lakini uhakika wa kwamba mechi mbili za hawa watu upo kwa msimu huu, kwa mchezo huu ambao tunakwenda kutazama wa kwanza. Unafikiri ni kitu gani ambacho kinafanya kwenda unafanya huu mchezo kwenda kuwa entertaining au kuwa wa kusubiriwa kwa hamu sana?
Kwani sisi na wao lini?
Ndio hicho ndio kauli ambayo imetawala hiyo sasa hivi.
Imekuwa ni slogan na ni neno ambalo ukilitazama kwenye mitandao, mitaani, limekuwa linaibuka kwa kiasi kikubwa sana. Simba wakati wanamleta kocha mpya, mashabiki wao wakatoka wakasema kwani sisi na wao lini? Umeona? Yanga jana mara baada ya kumleta Haruna Niyonzima, wakasema kwani sisi na wao lini?
Nzima,
Kwa hiyo hili neno kila ukiliona halijakaa kwenye upande mmoja, yani kwa Yanga halipo, kwa Simba halipo, yoyote ana nafasi ya kulitumia.
Kwa Simba alipo
Na kwenye Kiswahili unasema kuna maneno yanaitwa misimu, yani maneno ambayo yanakuja kwenye kipindi fulani alafu
yanazuka kwenye kipindi na yanapotea.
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 Yakiwa yametawala sana yanarasimishwa na yanakwenda kwa kwenye lugha rasmi.
Yanaenda. Sasa hili neno pia ama huu usemi umekuja kwenye wakati wa Simba na Yanga. Yani hii inakuonesha upekee wa mchezo wenyewe. Huwezi kushuhudia Simba na Ruvu Shooting ama Yanga na Tanzania Prison, huwezi kusikia haya maneno.
Ukasikia sisi na wao lini?
Lakini imagine kuna miezi miwili kabla haya maneno yamezuka na yanazungumzwa, na imekuwa Tanzania nzima yanazungumzwa maneno kama haya. Kwani sisi na wao lini? Kila upande unatamani kuona hiyo hali. Huo upande sio tu kwa mashabiki, makocha, yani kila sehemu wachezaji wote wanaichukulia hiyo imagination. Na unajua faida ya Simba na Yanga inaweza ikamuondoa mtu, inaweza ikamraise mtu. Na kama juzi juzi tumeshuhudia mchezo wa El Clasico, kuna kijana aliperform vizuri sana kwa Madrid, Federico Valverde.
Valverde.
Watu walikuwa mwanzoni watu walikuwa wanamjua, lakini kupitia El Clasico amejulikana zaidi. Hivyo hivyo, yes, hivyo hivyo naamini kwenye huu mchezo kuna watu wataibuliwa, kuna watu watazungumzwa sana.
Wengine walikuwa hawamjui kabisa. Status itabadilika.
Na kuna watu watapotea.
Status, kuna watu pia wana nafasi ya kupotea.
Na kuna watu watapotea kabisa. Kwamba wale wasizungumzwe kabisa.
Huyu hatufai huyu, umeona?
Nani kamleta huyu?
Then nani kamleta?
Yaani kama ni unajua kuna zile kauli sisi ambao tumecheza cheza ndondo, kuna zile kauli unasikia huyu asipewe nauli. Yaani nani alomleta atampa nauli wewe nauli kwani kaja na nani?
Atamlipa kuja naye.
Unajua nguo zake kaeka wapi? Yaani kuna kauli ambazo zinazungumzwa kwamba bwana ukiona hivyo ujue tayari umeboronga. Yaani hapo kazi hujafanya.
Hali yako tete.
Kwa hiyo ni mchezo wa upekee, yani kuzungumzwa kwake tu mara hii umekuwa ni mchezo wa upekee kwa kiasi kikubwa sana. Na improvement ya baadhi ya vikosi ambavyo vimefanyika kwa timu zote mbili unaofanya mchezo huu wa tofauti sana kuliko msimu uliopita. Unajua msimu uliopita Yanga aliambulia alama 1, Simba akaambulia alama 4, na Simba walikuwa bora kwenye kikosi kuliko Yanga, lakini kwenye hili dirisha ambalo limeingia unaona yaani unaingia uwezo ukakaa ukasema da hapa fulani yupo vizuri.
Alama 4.
Yaani uwezo ukaa hivyo, unaona ni mchezo ambao kama alivyosema Ali hapo hautabiriki. Hata ukikaa ukisema hapa fulani anashinda unasema hapana. Unaweza ukaa ukaamka sema Simba hapa anavyoonekana Simba wanachama. Alafu unasema Yanga wananionzima huku mtu naye. Umeona? Unaweza kusema Simba wananyoni pale, sema Yanga wanalamini huku.
Inaweza ikawa ni vigumu kutabiri matokeo kama alivyosema Ali, lakini kwa sababu wewe ndio umesema hili kwamba ni vigumu kutabiri matokeo, unaweza hata ukabashiri kwamba kwa jinsi hali ilivyo, yani upepo ulivyo sasa hivi, anayeshinda sijulikane, hata ambao watakuwa wengi uwanjani, yani kwa maana kule jukwaani kule ambao watakuwa wengi kuliko wengine, kwa upepo ulivyo.
Hilo kwa upepo ulivyo unategemea sasa uwanja utakuwa utabalance. Misimu kama miwili hapa hivi karibuni tumeona Simba walikuwa wanajaza sana uwanja kuliko Yanga. Yanga walikuwa hawaendi sana uwanjani. Na unajua ikatengenezeka dhana katikati hapa kwamba Yanga inakosa hamasa, mtu wa kuhamasisha kwenda uwanjani.
Lakini kumbe behind the scene Yanga ilikuwa nakosa timu nzuri. Hata wangekuwa na hamasa ya mtu yoyote yule ambaye anaaminika anaweza kufanya hamasa. Kama timu sio nzuri na iperform vizuri uwanjani, huwezi kupata audience kubwa kwenda kutazama game yako. Kwa hiyo kikosi kikiwa kizuri kama ambavyo sasa hivi kinaanza kuonekana. Though hakijacheza, unajua uzuri wa Tanzania bwana, timu tu imesajiliwa, unaona line up kwenye gazeti kwamba hapa atacheza fulani, hapa fulani, hapa fulani.
Matarajio. Expectations zinabadilika.
Basi mshabiki tayari anasema hapa hapana. Yaani hii timu ndio inapelekea watu wengi wanakuambia sasa hii timu hapa Dar es Salaam hata kama kuna FC Barcelona, kuna Real Madrid, wewe mwambie tu, mwambie aje, kwa sababu kikosi kikitazama hapo mtu ajali sijui muunganiko, timu haijakaa na kocha muda mrefu, hapana.
Waje.
Yaani Simba na Yanga wakishaona timu kikosi kimekamilika watakwambia hii timu ipo tayari kiushindani. Kwa hiyo
Na hapo zinaweza hizo sisi na wao lini ndo zinaanza kuja sasa. Kwani sisi na wao lini?
zinaanza kuja. Kwa sababu mtu anaangalia yani hao walikuwa na Meddie Kagere ambaye tunasema alikuwa anatusumbua, lakini hapo Gor Mahia sisi tumechomoa mtu hapo.
Ikpe.
Tumemleta Ikpe hapo yuko mbele. Kwa hiyo tunaweza tukazungumza nao, tukianza kwenye mjadala tunaanza kuzungumza nao bwana, nyie si mna Kagere, sisi huku tuna Ikpe, nyie si mna Chama.
Au wanakuambia kwamba sasa huyu Kagera atapita wapi wakati tunalamini?
Kwa hiyo ndo uzuri wa game. Kwa hiyo kwenye masuala ya mashabiki, nina uhakika wa asilimia hata 70 au 80 sasa hivi tutaona uwanja utakuwa balance. Watakwenda Yanga wengi na Simba watakwenda wengi, kwa sababu kila mmoja hajapata uhakika. Na uzuri wa hii game ndio nilikuwa nazungumza hapa ndugu yangu Jesse, hahitaji kubishana naye. Yaani wewe na nafsi yako tu huwezi kutabiri, wala hahitaji mtu mwingine akae mbele uanze kumwambia kwamba atafanya hivi, hapana. Yaani wewe mwenyewe tukishakaa ndani mwenyewe ukifikiria Simba anaweza kupata matokeo, lakini sasa Yanga amekuja na Luis, wanaye Niyonzima pale, kuna Ditram Nchimbi, unaanza kujiquestion mwenyewe, wala usubiri mtu mwingine akwambie. Kwa hiyo ndio utamu ambao umepelekea sasa hii game kuwa na tension kubwa, na tunategemea kuona kuanzia michezo hii hapa FA mchezo kesho ya hizi timu mbili, kuanzia kesho Simba na Yanga, utaona mashabiki wanaanza kwenda kwa wingi uwanjani kwa sababu wanaamini sasa matarajio yameshabadilika.
Expectation.
Kwa hiyo ile joto ya kuelekea kwenye game utaanza kuifeel kutoka michezo hii ya FA hapa.
Kuna mtu mimi aliniuliza, bwana, kwani wale wanauza tiketi bado hawajaanza kuuza?
Alafu kabla
Yaani tarehe 20 mechi tarehe 4, kuna siku wiki mbili hapa
20 tiketi ya tarehe 4.
Kuna
zipo.
kiki
mechi mbili mbili kila timu inatakiwa zicheze.
Kuna yani hizi timu zenyewe zina mechi mbili kabla ya huo mchezo. Mtu anauliza bwana, tiketi wanapatikana wapi?
inakuonyesha
Zinapatikana wapi tiketi bwana? Hawajaanza kuuza. Leo.
ndio ujue hamasa. Alafu nikataka kusema hii inataka kufanana hata Real Madrid by the way. Msimu uliopita timu wakati inaanza kufanya vibaya, mashabiki waliokuja Bernabeu walipungua sana kuliko kipindi cha miaka 10 almost. Watu wakaanza kusema ni Ronaldo, lakini kwa sababu timu ilikuwa inafanya vibaya. Timu imeanza kufanya vizuri, mashabiki tena uwanjani wameanza kuonekana wengi. Kwa timu yote ambayo imezoea kushinda shinda, wakiona mwelekeo mbaya, nijipeleke kuona kupata machungu ya nini? Umeona?
Nani analipia mateso?
Nani alipia kupata mateso?
Kwa nini? Yaani unaona hapana, hamna sababu. Lakini kama alivyosema, kitu ambacho napenda maneno pia ya Perez kwamba unawapa mashabiki kitu anaita an illusion, kama taswira fulani ambayo inawapa mafanikio haya hapa, utamu utamu, kitu kizuri kiko hapa, kinawapa hamasa kuja, ambao ndio in terms yako anaongelea issue ya kusajili. Kwa nini unachukua ulete star kila msimu? Kwa sababu inawapa kitu kipya na then automatically ina adjust tu matarajio ya mshabiki kwamba da timu itakuwa vizuri. Kwa hiyo again, kwa walichokifanya hivi sasa hivi ime set up hiyo, imewapa imetengeneza matarajio tofauti kabisa na waliokuwa nao mwanzoni, na all of a sudden ndio maana unaona hiyo response unaiona hiyo, unasema mtu anakuulizia mechi
Tiketi lini?
Tarehe 4.
lini, tickets zinauzwa. Ndio maana kama ingekuwa mechi kesho watu wangejazana hivi yani.
Rashid, tuangalie impact ya maneno ya watu. Tumejaribu kuangalia ujengaji wa kikosi kwa maana timu ambazo zinavyosajili, kutengeneza vikosi vyao na nini. Tuje kwenye upande wa gubwa gubwa zile. Yaani unajua ile ukikaa ile maneno kutupiana tupiana yanakuwa yana athari gani kwenye mechi kubwa kama hii, kwa maana yanayozungumzwa na mashabiki kuna muda mwingine yanakuwa na athari kwenye pitch,
Athari zipo, lakini inategemea yes.
kwa maana ya pressure ile ambayo inatengenezwa ile.
Inategemea anazungumza nani. Kwa mfano wakikaa mashabiki wakizungumza kuna athari. Mashabiki wakikaa wakitambiana, kila mtu atajenga upande wake. Kabla ya Yanga kuingia kwenye usajili, mashabiki wa Simba wakaambia waleteni.
Walikuwa wanaambia kabisa waleteni, tunawataka. Lakini sasa hivi kama yule mtu ambaye alikuwa anajiona ni mnyonge anaweza akaibuka akasema tunashusha vyuma sasa. Mimi leo nilikuwa natoka mtaani, wakati natoka nikakutana na baadhi ya watu wanabishana. Ambaye sasa tumeshusha vyuma pale. Tutawaonesha, ambia hamna kitu. Yule alikuwa kwetu au mara hivi, nyie mpaka awafunge ndo mnamsajili. Hapa yani yale maneno ya hapa na pale yanazungumzwa, yote ni vijembe.
Vijembe.
Lakini sasa hivi kila mtu ana sauti sasa, kila mtu anapaza sauti, kila mtu anazungumza, anasema hapa kuna nafasi kubwa sana ya kuzungumza. Kwa hiyo maneno yana athari sana kwa mashabiki wenyewe, na yana athari yanayoingia pia wachezaji. Yaani kwa kiasi kikubwa sana ukikaa ukiwatazama mashabiki wanaumia sana kuliko wachezaji. Yaani mashabiki, matokeo ambayo yanatokea ndani ya uwanja yanaumiza kwa kiasi kikubwa sana. Nakumbuka kuna mwaka fulani bwana Steve alilia sana ule mwaka, alilia sana yani. Alikuwa mpaka maneno hayamtoki. Anakuambia bwana, bwana niache bwana.
Wanaongea Kiarabu fulani hivi.
Umeona, yote ni kwa sababu ya hamasa ya maneno ambayo anatoka. Anakwambia mimi kule nyumbani nimetoka na watambia, mimi naenda kuwaambia nini wale kule nyumbani.
Unajua siku zote unachokizungumza, yani unachokizungumza kabla ya mchezo kinaweza lakini sasa ukifika kwenye mechi, let's say ni wa upande fulani, ushatema cheche sana, yani ushamwaga vijembe kweli kweli, alafu unakwenda kwenye mechi, alafu unakuja kuangalia kama dakika 70 hivi mpaka sasa imeshatanguliwa moja, alafu sasa unachokiwaza pale sio chochote isipokuwa tu ukirudi huku ulikorudi. Sikwambii hao ambao wanaweka mke, sikwambii huyu ambaye anaweka nyumba yake. Unajua hizi mechi bwana za kwanza vitu vingi sana.
Ina kanjunjua.
Mimi kuna siku kuna mzee wangu mmoja alisha kuniambia, akaniambia siku hizi tena ni marehemu sasa hivi, ni mama tena ni mama ni. Yaani ni mzee mtu mzima alikuwa. Kwa hiyo akanambia siku hizi nyinyi bwana hizo Simba Yanga hazina ushabiki. Sasa hivi kuna ushabiki. Simba Yanga mtu anaondoka, yani mtu mnakuta kwenye nyumba moja, si hawa Simba hawa Yanga, mtu anaondoka nyumbani anakwambia kabisa yani naondoka hapa, kama nikifika tukirudi tumefungwa, mimi nakupa hiki. Yani mtu anamwambia mkewe mimi nakupa hiki, au mtu anaongea na rafiki yake, bwana mimi kama nikiwa naondoka tukifungwa hii mechi, basi mimi huyu mke wangu halali yako. Hiyo ni anakwambia. Sasa kipindi hicho ndio ilikuwa ushabiki ulikopo kindakindaki. Kwa hiyo mtu anapokuwa uwanjani au anaangalia mpira kwenye TV kama hivi, akishatema vijembe vyake, anachowaza ni kwamba anakwenda kuyameza vipi yale aliyoyatema. Hapo ndo kuna kuwaga na mtihani. Mimi nataka ali
Na Ngoda, unajua katika mechi ambazo makocha hawana kazi kubwa sana kuongea na wachezaji, kuambia umuhimu wa mechi, basi ni mechi hizi hapa.
Ni mechi hizi.
Yaani mchezaji tu akikaa akiona situation nje, akikaa akipitia kwenye mitandao anajua yani hata mchezaji wa kigeni akija leo, hata akitoka nje akija leo akiangalia tu mazingira, yani kipindi cha wiki moja wiki mbili kabla ya mechi, mazingira ya nchi yanabadilika kabisa kwenye huu mchezo.
Hata awe katoka nje.
Kwa hiyo athari ya maneno, kocha hata kuzungumza sana bwana, hii bwana big match mnafahamu, kocha atazungumza, jamani, si mnaelewa hii mechi ilivyo, si mnafahamu?
Basi.
Basi atakwambia bwana, hapa tulikuwa tufanye hivi tufanye hivi. Wachezaji wenyewe yani wanajua kitu gani ambacho kinaendelea kwenye nchi, wanajua thamani ya hii mechi. Kwa hiyo katika mechi ambayo makocha huwezi kukuta watu wamekaa wanazungumza sana sana kuambia wachezaji juu ya umuhimu wa mechi. Mchezaji hata ukimtoa leo huko, hata ukimchukua Messi ukimleta hapa, ndani ya wiki moja tu atajua kwenye nchi hii karibuni kuna tukio gani linatokea. Kwa hiyo athari ya maneno ina athari kubwa sana.
Alafu sometimes inaweza kumlazimisha mwalimu afanye the opposite. Kuna mwalimu mwingine anakwambia tension ni kubwa sana nje. Kwa hiyo inakuwa ni kazi yako wewe kujaribu kuwapoza wachezaji, kwa sababu unaweza ukaingia na tension kubwa, unaona ukubwa wa tukio, ukashangaa kwenye kutekeleza majukumu yako ukaanza kutetemeka, unasema una freeze kwa sababu ya nakosa Kiswahili sahihi, performance anxiety. Unajua performance anxiety ile ukipewa jukumu ambalo unatakiwa kwenda kulifanya, in the moment umefika pale unaona umati, then unaanza kutetemeka, unashindwa kutokana na ile hofu na wasiwasi.
Homa ya mechi. Unakuwa na homa ya mechi.
Either ni homa ya mechi, wengine kwenye ndoa wanakimbia siku ya mwisho, umeshasikia hivyo vitu.
Mtu anakula mita.
Anaona anafika mambo, moyo unamdunda pu pu pu. It's like sasa this is too much. Unakuta mtu anakimbia kwenye mechi, ni kwamba Unashindwa kufanya kazi yako. Kwa sometimes mwalimu inabidi afanye kitu tofauti, ajaribu kukupooza kwa sababu unakuta tension ni hatari.
Ali, nataka uniambie ama uambie watazamaji kitu ambacho unakumbuka na pengine unaweza usikisahau ambacho kilitokana na hii michezo ya watani wa jadi. Aidha ni story ya mtu ambaye anakuhusu, ni mtu wako wa karibu. Kuna vile vituko vituko vile ambavyo vinatokea vile mtaani kuelekea kwenye hii mechi. Iwe ni kwa mtu ambaye ni wa karibu yako unamfahamu, au ni story ambayo umewahi kuisikia lakini imekukaa ukasema da, kama huu mchezo kweli unasababisha haya, hii kweli watani wa jadi.
Kuna yule mzee yupo na Simba yule kwenye benchi la Simba na kipara hivi, jina lake limenitoka kidogo. Anakuwa kwenye benchi la Simba mara nyingi anakuwa anatembeza lile deli la barafu pale.
Somo.
Somo, mzee Somo, yes. Mzee Somo ni jirani yangu, tunakaa naye jirani, yes. Tunakaa naye.
Kama jirani yako, jirani yetu sote.
Jirani yetu sote, yes. Tunakaa naye jirani pale. Unajua mzee Somo anaishi mwenyewe sasa hivi. Hana bibi. Sababu ni babu yule, hana bibi.
Okay.
Sasa ukiambiwa sababu ambayo ilimfanya bibi akaondoka, inahusisha Simba na Yanga. Siku moja yule mzee alirudi nyumbani kwenye kuchoka choka, mihangaiko yake amechoka, na Simba ilikuwa imepoteza hiyo mechi. Haikuwa mechi ya Simba na Yanga. Ilikuwa ni mechi ambayo Simba na timu nyingine, lakini amepoteza sasa mtaani, sababu mzee Somo kwa sababu anaonekana karibu na timu, kwa hiyo akitokeza tu kwenye roundabout maneno yanaanza kumpokea toka kule kule. Kwa hiyo unapiga zile hatua, unatembea nyumbani sifiki. Unatamani kufika nyumbani lakini ufiki kwa sababu watu wengi wanakubeza. Kwa hiyo akatembea akavumilia mpaka anafika kwake. Ndio sehemu pekee ambako aliamini sana kwenda kupumzika. Alipopumzika sasa bwana, bibie kaona mzee kaja kachoka, kabidi amwandalie maji ya kunywa. Kosa kubwa ambalo alifanya bibi yetu ni kumwandalia mzee Somo kwenye kikombe cha rangi ya kijani yale maji ambayo aliamini yeye anakwenda kumpoza uchovu. Sasa ile ndio ikawa kosa lake la kwanza na la mwisho kwa mzee.
Du.
Ilikuwa ni kosa ambalo alihitaji msamaha. Yes, kwa hiyo na hata yule mzee mwingine wa Yanga naye ambaye apokei noti Mpogoro, apokei noti ya shilingi 10,000.
Aya. Mpogoro hela nyekundu apokei. Ukimpa shilingi 10,000 nakwambia ichenji kwanza 552.
Hata kama ana shida gani, ambaye weka chenji tu hiyo kwanza 52,000 unaisha.
Yaani 552.
Kwa hiyo nikipataga visa hivyo viwili vya wazee, sababu hii cha Mpogoro of course nilishafanya hata mwenyewe kumpa akachomoa. Alikuwa na shida nikalala akachomoa. Kila mzee Somo pia nishakaa naye nikazungumza naye. Yaani yeye ni Simba totally. Hataki kujihusisha na Yanga kwa lolote lile. Maoni wake pazia ni jekundu, jeupe, yani ndo rangi zake ndani. Hataki kujihusisha paka kikombe cha kijani hataki kuwa kwake. Rangi yote kijani na njano hataki kuwa. Kwa hiyo ni vitu ambavyo tunaviishi mtaani, tunaviona. Kwa hiyo unapata feelings kama kuna huyu ambaye anaipenda Simba kiwango hichi au anaipenda Yanga kiwango hichi. Haya mamilioni mengine yaliyobakia mapenzi yao yako vipi? Ndio maana wakati hapo unasema unatupa hicho kisa cha huyo mzee ambaye anasema sasa hivi hakuna ushabiki, kwamba zamani ilikuwa inafika hatua
Ndio anamweka mkewe.
sasa mimi nikasema kwa nini sikuzaliwa zama hizo? Zama ambazo unaoa tu kwa goli la Kagere akifunga taifa unapata mke bila shughuli yoyote.
Yaani unafika kipindi unakwambia
Yaani kama kazi tu
Serious.
bwana kibadeni, kibadeni goli lako je, mimi na mke huyo.
yaani subiri kwanza ngoja. Yaani wewe sasa hivi unajua shughuli ni nyingi.
Unaoa bila mahari, bila nini?
Sasa hivi mahali, yani changamoto ya mahali, wazee wetu wanapandisha sana madau, unajua yani binti akishafika chuo basi thamani yake kama Pogba, yani inakuwa kubwa sana. Kwa hiyo unafikiria changamoto za kuoa, changamoto ni nyingi, alafu unafika tu mtu anakwambia bwana Yanga ikishinda leo.
Mimi nakupa mke.
Sasa nenda kuongea tu na niozi bwana leo wewe mjitahidi bwana. Kuna vitu wanipunguzia huku.
Rashid, kwa unavyoangalia kwenye mechi hii ya kwanza ya watani, ni watu gani kwa kila upande ambao wanabeba matumaini ya mashabiki wao na ambao wanawapa jeuri hata ya kuzungumza ambao tunazungumza na kuweka ahadi nyingine ambazo ukiziangalia kwa kawaida hazitekelezeki?
Wapo wengi. Kwanza ni mimi ukiambia kwa pande zote mbili, nitaanza kumtaja mmoja mmoja. Kwa Simba ambaye ni wenyeji utamtaja Meddie Kagere. Yaani Meddie Kagere, kama kuna mchezaji ambaye anabeba hope ya mashabiki wa Simba ni Meddie Kagere, kwa sababu yule anaenda kuamua matokeo. Yaani kinachoenda kutokea ama kwenye kesi ya magoli utaenda kumtaja kwa nani anaenda kufunga ambaye anaenda kubadilisha ubao wa matokeo kwa Simba, utaenda kumtaja Meddie Kagere. Na ndio maana hata katika mchezo wa mwisho mchezaji ambaye alifanya Simba aondoke na alama tatu alikuwa ni yeye, goli lake ambalo amefunga. Kwa hiyo obvious hawa ukimtaja Meddie Kagere anawapa hope na ndio maana yeye ni top scorer. Lakini ukienda huyo hapa Meddie Kagere alicheza vizuri sana huu mchezo. Ukienda kwa Yanga sasa hivi obvious utamtaja Haruna Niyonzima. Yaani Yanga kuna kitu alikuwa anakosa katikati. Unajua wanasema sometimes wali na maharage unaweza kuwa mtamu, lakini ukiwa na kachumbari na dagaa labda pale kidogo unakuwa mtamu zaidi.
Unaongeza, wanasema viji appetizer vile, yani vinakupa hamu ya kula.
Unaongeza ladha. Sasa ule ubunifu ambao yupo nao Haruna akienda kuleta pale, na mimi maybe tunaweza tusimzungumze sana Molinga ama striker yote Ditram, lakini ile creativity ambayo anaenda kuleta Haruna ndo tunasema ndo kachumbari yenyewe, ndo ladha yenyewe. Kwa hiyo kiniambia ni wataji wachezaji ambao wana kila mtu atatoka atajisifu nao. Kwa Yanga watamtaja, watatoka na Haruna. Kwa Simba watatoka na Meddie Kagere.
Uzuri wa mchezo ambao unakwenda kuchezwa Januari 4 ni kwamba kila upande unatamani Januari 4 ifike. Yaani hamna mtu ambaye anatamani kwamba Januari 4 iwe mbali zaidi ya ilipo. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho kinafanya mchezo huu kuwa na ladha ya aina yake, kwamba hakuna upande ambao unajiona kwamba uko mnyonge. Kila upande unahisi kwamba wako bora zaidi ya wengine, na hii ndiyo ambayo inatengeneza joto la watani wa jadi. Hali ulikuwa unauguna.
Rashid amemtaja Haruna hapo. Ni kuchekesha sasa. Mbona mashabiki wa Simba ukikaa nao ukizungumza nao. Huu uliofanyika usajili wa Yanga wote ukina Ikpe, Ditram na nini, kuna mahala unawaogopesha afu kuna mahala unabakia kwamba lakini hawa tunawajua. Uko usajili mmoja ambao Yanga wanasema wanataka kuufanya na Simba wenyewe wanaomba Mungu usifanyike. Ni usajili huo mmoja tu ambao Simba wenyewe wakikaa wakiutazama Yanga ilivyo, wakimfikiria na huyo mtu wanasema hapana. Yaani ni kama Yesu anasema ukitaka kuua nyoka si unamkata kiwili na kichwa, lakini pia tenganisha, yani visiungane.
Usajili kichwa.
Yaani tupa kule tupa kwa sababu akaviacha hapo, kamka asubuhi akuta karudi na shughuli ikawa nzito.
Nyoka karudi.
Kwa hiyo hawa sasa wameenda sasa hivi tumeshakata hapa, lakini kama wanaonekana
Bado wanatapatapa fulani.
yule bwana mdogo Yudi Songo, Luis Miquissone.
Luis Miquissone.
Yaani miongoni mwa transfer ambayo Yanga wanaihusudu itokee kabla ya tarehe 4 ni ya yule bwana. Na miongoni mwa transfer ambayo Simba hawataki itokee, yani hata ikibidi asije kabisa. Sio bora amchukue wao basi asije kabisa. Ni Luis Miquissone, kwa sababu ni aina ya mchezaji ambaye Simba walimkuta wakati wao wako form, alafu wakaikuta Yudi Songo ambayo inamtegemea yeye na yeye peke yake akaweza kuiamua mechi dhidi yao, kwa sababu kile kikosi cha Simba ambacho cheza na Yudi Songo, kina Mkude, kina Muzamiru, kina Wawa, Luis aliwaonyesha pesi yake ilivyokuwa na thamani dhidi yao kuanzia kule Msumbiji mpaka hapa.
Akawasumbua.
Kwa hiyo wanafikiria sasa. Sasa Luis anakuja kuungana na Haruna, anaungana na Faisal Salim, anaungana na Balama Mapinduzi, anaungana na Ditram Nchimbi hapa. Sasa hichi ni kiwiliwili. Hem, tutoeni hichi kichwa kisije kikaungana hapa. Ni ikishaungana hapa sasa tunakuja kuzungumza game ambayo itakuwa na tension tofauti. Kwa mpaka sasa hivi unamwona Haruna anasimama kama unasema ndo poster boy wa Yanga. Lakini nakuhakikishia kama Yanga watafanikiwa kweli kuikamilisha dili ya Luis Miquissone, basi yeye atakuja kuwa talking point ya kuelekea kwenye mchezo tarehe 4, kwa sababu ni player ambaye Simba wanamfahamu ubora wake na Yanga pia wanamfahamu ubora sababu walimuona akicheza dhidi ya Simba. Kwa hiyo bado ili dirisha, yani uzuri wa hii game imekuja wakati wa usajili. Ndio tunazungumza mwanzo Jesse au Jana Rashid hapa. Yaani kuna watu watainuka na kuna watu dirisha hili wataondoka.
Wapoteza.
Justice Zulu, unamkumbuka? Kuna Brazil alikujaga hapa, kiungo midfielder wa Yanga. Mechi moja ya Simba Yanga ilitosha kumrudisha Brazil.
Okay, sawa Ali, Jesse na Rashid, tutarejea hapa kwa ajili ya kuja kuendelea na joto la watani wa jadi. Kwa sasa tukapate mapumziko mafupi, yako mengi sana ya kuzungumzwa kuelekea katika mchezo huu, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kuweza kukuletea, lakini si leo tu. Kipindi hiki kitakuwa na mwendelezo kwa maana ya kukuletea mfululizo wa vipindi ambavyo vitakuwa vinazungumzia kuhusiana na huu mchezo wa Januari 4. Ni watani wa jadi Simba na Yanga katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, wenzangu ni Rashid Saif, Jesse Mukami na Ali Kamwe. Usiondoke. Tumerejea tena, hili ni joto la watani wa jadi kuelekea mchezo wa kwanza kabisa wa miamba miwili ya soka kwa msimu huu 2019 2020 hapo Januari 4 mwaka 2020.
Na kwa kumbukumbu zangu za karibu karibu, yani msimu kuanza alafu hizi timu zikacheza mwaka unaofuata, yani mchezo wa kwanza kucheza mwaka unaofuata ni mwaka mwingine wa msimu, kwa sababu unajua msimu unakuwa ni 2019 2020. Sasa mechi kuchezwa mwakani, unajua wakati ile fixture inatoka unasema kwa hiyo kuna gazeti liliandika Simba na Yanga kukutana mwakani, yani kwamba sio mwaka huu, yani ni mwakani. Okay, Jesse, nilikuwa nataka tuzungumzie hili kwamba wakati mnakwenda kwenye, hata kama uwe ni uchaguzi wa nchi, yani kuna pande yenye inajiona kwamba sisi tunakwenda ni favorite, sisi tunakwenda kwenye, mbona uwezekano wa kumtandika huyu upo. Impact ya hicho kitu either kisaikolojia na athari yake uwanjani mnapokuwa mnaingia pande mbili, lakini moja inajihisi kwamba aidha ni kwa usajili uliofanya au ni kwa kuangalia weakness za mpinzani wake. Wakiingia uwanjani aidha mashabiki wao mpaka wachezaji na benchi la ufundi wanaamini wamekwisha hawa.
Inatokea pande mbili. Kuna moja on the positive side ni kwamba ile inakupa nyie confidence, mkiwa nyie ndo mnaenda kwenye mechi, nyie ndo favorites, kila mtu anategemea mshinde. Sometimes uko unasikia kwenye timu hizi kubwa, kufuatilia masuala ya Man United, sijui Madrid, Barca, walikuwa wanakufunga wakiwa tu kwenye njia kuelekea uwanjani. Nyie wenyewe mnanyong'onyea kabisa kwamba hatutoki hapa. Na mkiwa hamjiamini kweli mnakuta mnafungwa. That's on the positive side. Upande wa pili ni kwamba pressure inakuwa juu yenu. Unajua mnabidi mperform, matarajio ni makubwa. Sasa ndio hiyo. Kwa wengine tulikuwa tunaongelea before inaitwa performance anxiety. Nakupa wewe unafika pale unaogopa stage fright. Kwa sababu unaona the expectation, unaona hilo ukubwa wa jambo na haja iliyopo wewe kuyatimiza matarajio ya mashabiki. Sometimes mtu anaona ni kazi kubwa sana kwamba hataweza kumudu. Na ikiwa hivyo sasa inakuja inakucost dhidi ya mpinzani wako mkubwa kama huyu. Sasa unajua tatizo ni kwamba inasaidia sana na inakuwa ni rahisi kuwa positive upande wa kuleta matokeo chanya kama mtu ni mtu ambaye unamudu sana, ni timu ndogo. Sasa dhidi ya mpinzani wako wa kama hivyo watani wa jadi kidogo, ikiwa hivyo inaweza ikawa mbaya sana. Sometimes unaweza kuwa overconfident, umepitiliza na hata matayarisho yako sometimes yanakuwa sio pale yanapohitajika. Alafu unakuta kuna surprises. Ndio maana mara nyingi kwenye issue za watani wa jadi huwa anakuambiaga form inaenda haiwi considered. Unaweza kukuta mjamaa wako, mpinzani wako mkubwa, hali ni tete akicheza na wewe, lakini siku hiyo ili naye atunze heshima anapambana. Unashangaa wewe mbona ulikuwa kwenye form nzuri, inakuja na kucost. Kwa hiyo ni jambo wewe mwenyewe kuja kwenye mechi hata kama ni favorite kwamba usije ukamdisrespect ukamdharau mpinzani. Sasa tumeona sana hivyo kwamba mara kibao tu hata hizi Simba na Yanga ukifuatilia kwenye historia kuna kipindi timu moja iko vizuri ikienda inakula kichapo, pamoja kwamba watu walikuwa wanatarajia ishinde. Kwa hiyo in that regard so far tofauti msimu huu ni kwamba wote kama tunavyosema sasa wako level ambao kidogo matarajio inakuwa ni ngumu kutabiri kwa sababu Yanga amefanya mabadiliko sasa ambao taswira imebadilika kabisa. Simba timu yao ilikuwa iko vizuri tokea awali. Kwa hiyo huyu kama kafika level na wengine wanaweza kusema sababu akakupita depending on mitazamo tofauti, lakini inakuwa ni ngumu kusema mmoja kamzidi mwenzake. Kwa hiyo therefore mchezo unakuwa ni mgumu mgumu sana. Kwa hiyo hakuna mmoja wao ataingia kwenye hatari ya kwenda kwenye mechi akifikiria mimi nimemzidi huyu. Unajua wote watakuwa wameenda pale wanajiandaa, naambia mwenzangu tukikaa vibaya hapa kichapo kitatuhusu. Kwa hiyo ni tofauti sana na miaka mingine.
Wachezaji wazawa wamekuwa wakicheza hizi mechi na kama si kucheza lakini wamekuwa wakizihisi ama wakihisi joto la huu mchezo, pengine tangu wakiwa wanachipukia wadogo wanaziona jinsi zilivyo, whether wana upande au hawana, of which sio kweli.
Sio kweli.
Kwamba yani wakati anakuwa tangu mdogo, yani hakuwa wakati anaangalia mechi ya Simba na Yanga, wakati anakuwa tangu mdogo hakuwa na yani kwamba upande fulani ukifungwa anakuwa sawa, upande mwingine ukifungwa anakuwa sawa. Kwa jinsi yani unasema kwamba ikifika kwenye huu mchezo nchi inafanya hivi. Sasa hilo linakuwaje kweli?
Kwa hadi hapo wewe ulipo una
Nasema kwa wachezaji ambao wanacheza tangu wakiwa wadogo Ally Kamwe. Kwa wageni kwa unavyoona ina Inamchukuaje yani mchezaji ambaye ni mgeni kwenye huu mchezo, tukichukua reference ya watu ambao tunafahamu wako kwenye hizi timu mbili ambao tunafahamu si wazawa, kwa wale wachezaji ambao ni mtani mtani huko wanaita ule professional, japo wote ni professional.
Unajua ukiingia kwenye jamii ya Simba na Yanga inabidi uingie pia kwenye jamii yao na damu yao, yaani lazima uende kwenye upande wao. Wao walikuwa hazifahamu Simba na Yanga pengine baadhi yao, na kwa mfano kwa Simba wana Brazil ambao watacheza kwa mara ya kwanza dabi ya Simba na Yanga kama watakuwepo.
Kama watakuwepo.
Yanga pia wana baadhi ya mastriker ambao watacheza kwa mara ya kwanza ambao ni wapo nje, striker David Molinga na mara ya kwanza, huyu Ivory Coast ambaye amekuja ni mara ya kwanza.
Jipe.
Lamine Moro ni mara ya kwanza atacheza. Wao wanafahamu kwamba mpira wa Tanzania, ili uhitaje mpira wa Tanzania ukubwa wake, thamani yake, basi utaanza kutaja Simba na Yanga.
Na nadhani wanaambiwa hilo tangu akiwa anasaini mkataba. Yaani au akiwa mtu unawasiliana na mchezaji, unamwambia bwana sikiliza bwana, tunataka tufanye kazi na wewe hivi na hivi, sisi ofa yetu iko hivi, unasemaje?
Kwamba
Isa kisha kipindi akisema okay sawa. Kwa hiyo ina maana cha pili kinachofuata, sawa, unakuja unacheza bila kwenye ligi sawa, hii ni Yanga au hii ni Simba, lakini bwana katika hii nchi cheza uchezavyo, kuna mechi inaitwa mechi ya watani wa jadi. Yaani hiyo ni mechi ambayo kama anavyosema Ali inaweza ikakunyanyua au inaweza kukudidimiza na kukupoteza kabisa.
Umeona? Kwa hiyo wao wakisajili ama wakisajiliwa tayari wanajua kabisa nchi yetu imegawanyika katika pande mbili, kuna Simba na Yanga. Yaani hapa tunapokuja lazima tuelewe heshima ya vilabu vyote viwili. Ukija kwenye michezo huu kuna kimoja inaweza ikakuharibia ukaonekana kwamba ni mchezaji ambaye hukustahili kusajiliwa kwenye kikosi chao.
Hata kama kwenye mechi nyingine huko unatupia 9
Hata kama mechi nyingine uliperform wanakuambia huyu alikuwa anaonea wadogo wadogo tu, kumbe ana kitu chochote. Lakini pia ni mchezo ambao unaweza ukakufanya uwe miongoni mwa mchezaji mkubwa sana. Na ndio maana leo tunawazungumza Hamis Tambwe, Hamis Kiiza Diego, umeona hawa wamevichezea vilabu vyote viwili kwa sababu walipopewa nafasi walileta utofauti kwenye hii michuano, kwenye huu mchezo.
Kiza.
Yaani walipopewa nafasi kama wachezaji wa kigeni waliaminiwa kuchezea vilabu vyote kwa sababu kwenye michezo yote miwili walipokuwa Simba walikuwa na Yanga, walipokuwa Yanga walienda kuleta utofauti. Yaani wakiingia unaona kabisa wanaenda wanabadilisha kitu kwa sababu wanafahamu ndio career yao. Wakitaka kwa wasizungumzwe Tanzania basi waharibu hivyo. Na ndio maana leo ukitoka kuna baadhi ya wachezaji walikuja Tanzania wakaondoka hawazungumzwi tena. Walikuwa wachezaji wakubwa kwa sababu hawakuwahi kuonesha makali yao kwenye mchezo wa Simba na Yanga. Lakini leo ukikaa mbele ya mashabiki watu wa Simba na Yanga, ukimtaja Tambwe, ukimtaja Hamis Kiiza, ukimtaja Niyonzima, wanamjua. Ni kwa sababu ni wachezaji ambao walipocheza kwenye ile michezo wanajua kitu gani ambacho walikuwa wanakifanya. Kwa hiyo hata joto ambalo linawaingia wachezaji wa ndani, hata wachezaji wa kigeni wakiingia tu kwenye jamii, wakikutana na hii situation inawaingia akilini kwamba yes, hapa kuna kitu. Yaani hii kweli ni miongoni mwa dabi tano bora duniani, yani bora Afrika.
Afrika.
Yaani wanakaa kabisa, wanaingia anasema ni kweli hichi ambacho tunakutana nacho. Hii crowd ambayo tutaenda kukutana nayo, yani hawa mashabiki ya zaidi ya 60,000 ambao watakaoingia, pengine kuna baadhi ya wachezaji hawajawahi kukutana nayo kabisa.
Kabisa.
Yani chukulia mfano wakati wa Simba Day na Yanga Week. Kuna baadhi ya wachezaji wameshangazwa na ule upokezi watu walivyokuwa wanapokelewa. Kuna baadhi kumbe hivi vilabu ndio vipo hivi, vina nguvu namna hii.
Vina nguvu namna hii.
Huko walipotoka walikutana na vilabu vina power, vina economic, lakini hawana mashabiki.
Mashabiki ambao
Unajua mpira ni mashabiki, burudani ile ni mashabiki. Ukiwa unacheza mpira bila mashabiki hapo hapo yani hainogi.
hainogi.
Mpira ni ile mashabiki. Unaona kabisa watu wanahanikiza, wanakutana na kitu cha tofauti. Kwa hiyo wakiingia tunajua yes, hapa inabidi tukae tubase, lakini kubwa hii mchezo wa Simba na Yanga lazima upe heshima namna yake na lazima ujiandae kwa njia yake.
Kwa hicho ambacho nakizungumza, mfano mmoja ambao ni hai pengine kila mtu anaweza akauelewa ni aliyekuwa kocha wa Yanga Papa Mwinyi Zahera.
Aliwahi kuzungumza wazi kwamba moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vikimshangaza ni pale ambapo alipokuwa akienda, yani huko ndani kabisa, huko sehemu ambapo unajua Dar es Salaam hapa sawa, unaweza kusema kwamba Yanga ina fan base, lakini alikuwa akienda sehemu za ndani ndani huko, yani sijui unakwenda Kilosa, sijui unatoka unakwenda sijui wapi, lakini ukifika Musoma unapokewa mapokezi makubwa, washangaa watu wajipanga barabarani.
Anakutana na mashabiki.
Anakwambia ametembea kwenye nchi nyingi sana katika huu mpira, lakini Tanzania imekuwa ni yani ya kipekee sana linapokuja swala la hizi timu mbili za Simba na Yanga.
Bora kwake.
Kwa hiyo hiyo inaonyesha uzito wa hizi pande, lakini pia inaonyesha uzito wa mchezo wenyewe ambao unakwenda kuchezwa Januari 4. Ali
Ngoda hapo ndo kuna kitu kinaingia. Simba na Yanga ni imani. Yaani unajua Simba na Yanga ni imani. Yaani kuna watu wamejenga imani na hivi vilabu, yaani wana imani. Yaani kuna watu wana kitu wanakijenga. Simba na Yanga ni maisha. Kuna watu wanaishi. Yaani wanaishi kupitia Simba na Yanga. Yaani akikosa Simba na Yanga, yani yeye anaona kama vile kuna mtu akimkosa mke wake anaona umesikia hapo story ya Ali. Mtu alimwacha mkewe kisa kikombe cha kijani Simba, mzee Somo.
Kikombe cha kijani.
Kwa sababu Simba na Yanga ameyachukulia ndio maisha yake. Ameyachukulia kwamba mimi Simba ndio kila kitu, mimi Yanga ndio kila kitu kwangu. Yaani ndio inakuonyesha pressure ya mchezo wenyewe. Kwa hiyo yani hichi kitu tunaweza, yani mimi nimefikiria tunaweza tukakifanya kikawa kikubwa zaidi hapa nje, wakakitambua nini maana ya Simba na Yanga. Wenyewe watu huenda wakashangazwa, ikafikia hatua kuna watu wakisikia leo Simba na Yanga wanacheza, wakatoka watu nje waje washuhudie Simba na Yanga wanacheza.
Kuna mtu mimi aliniambia kwamba of course sijakifanyia research kwa sababu muda wa hilo tukio mimi mwenyewe pia natakiwa kukaa chini kuconcentrate na kuangalia game. Lakini aliwahi kuniambia kwamba wakati mechi ya Simba na Yanga inachezwa uwanjani, barabarani kunakuwa hakuna foleni. Yaani ule muda ambao mechi inachezwa. Anasema anatumia maneno ya utani, anasema unaweza ukatandika mswala, ukaswali magharibi ukamaliza hata gari haijakugonga. Hakuna gari iliyokuja ikakusumbua. Kwa hiyo inaonyesha jinsi gani ambavyo wakati wa ule mchezo yaani nchi yote, na kuna kipindi unajua hata asiyependa mpira, yaani unakuta mpaka mfanyakazi yule yani anakwambia kwani kaka leo Simba na Yanga leo. Kwa hiyo zile kazi pia zipungue, yeye mwenyewe pia anataka kuangalia mpira, si unaelewa? Kwa hiyo huo ni ukubwa wa mchezo kama huu. Ali, tuzungumzie timu hizi mbili kwenda kukutana, zote zikiwa zimeondosha benchi yao ya ufundi, zinaingia zikiwa zina technical benches tofauti kabisa. Kidogo ukija kwa Mkwasa ni mtu ambaye alikuwepo Yanga na angalau yani ile nani ile temperature ya huu mchezo anaofahamu. Sven Vandenbroeck anakuja katika huu mchezo, anakuja kukutana na hicho kisanga kwa mara ya kwanza, na pengine ikawa ni mchezo wake wa tatu akiwa amekaa kwenye benchi, mchezo wake wa tatu ni kizaazaa cha dabi hiyo ya watani wa jadi.
Kwanza mimi ningekuwa sehemu ya kumshauri Sven kabla hajakuja, basi miongoni mwa vitu ambavyo hakutakiwa kuvifanya ni kusaini contract na Simba kabla Simba na Yanga hawajacheza. Kwa sababu unaweza ukacheza mechi ya Mwadui ukapata matokeo, ukacheza mechi labda ya Mbeya City ukapata matokeo, alafu unakuja ucheze mechi ya Simba na Yanga ambayo mtangulizi wako alichukua alama 4 dhidi ya Yanga. Wewe ukaja kwenye hiyo game ukapoteza. Watu hawatakuwa wanafikiria kwamba ulikuwa hauna muda wa kutosha na timu, ulikuwa hauna lolote. Watafikiria kwamba wewe huwezi kuiongoza. Sababu wanasema kuchukua ubingwa ni jambo moja, lakini kuchukua ubingwa katika msimu ambao umemfunga hasimu wako ni jambo linaloleta ladha sana. Kuna wakati hapa tukiwa tu wa kweli, washabiki wa Simba walikuwa Yanga wali dominate ligi. Kipindi Yanga wana Yusuf Manji wali dominate ligi, lakini kitu ambacho walikuwa wanakosa ni kumfunga Simba.
Funga Simba.
Sasa Simba wenyewe wakawa wana enjoy. Hawachukui kombe mwisho wa msimu, lakini wakawa wana enjoy kwamba sasa nyie zungukeni, lakini tukikutana mtakufa.
Kija hapo tunawaweka.
Sasa hicho kitu kinawaumiza sana Yanga. Yaani ikawa inaumiza, sasa sisi tuna hela, tuna wachezaji wazuri, tunaperform vizuri kimataifa, lakini kwa hiyo tukirudi hapa kwa wachezaji hawa kina Galas, kina Ndemla wanatusumbua. Kwa hiyo inakuonyesha namna ambavyo ukiwa mwalimu wa hizi timu unajaribu kuangalia pressure ambayo unakwenda kuiface, unaanza kufikiria tahadhari ambayo unayo, na imekuwa kitu kizuri pia kwa kocha anayetarajia kuja Yanga, though hajatangazwa, lakini unafikiria na yeye atakuja pressure ikiwa imepoa, kwa sababu kama Yanga atapoteza ni wazi asilimia kubwa mashabiki wa Yanga wataamini sasa mzee wetu Mkwasa imefika hatua tutafute mtu ambaye anaweza kuja kutuvusha pakubwa zaidi. Kwa hiyo bado ni game ambayo kwa makocha, hata leo akitangazwa kocha wa Yanga yoyote yule, bado pressure itakuwa kubwa sana kwa upande wake, kwa sababu Hii mechi inaweza kwenda kuamua jambo either liwe baya au liwe zuri kwa mtu yoyote, either ni mchezaji, iwe wa kiongozi, iwe pia kwa mashabiki. Na kitu kinachovutia zaidi kwenye game hii dakika 90 hizi, yaani matokeo salama, mimi kwa ninavyoyaona matokeo salama kwa Simba na Yanga ni sare, ngoma yale pacha.
Ni sare.
Yaani kama atafungwa mmoja, basi huku kilio kilipoenda lazima kuna swali. Kwa mfano Yanga wamesajili hapa, uona mna vishindo nini, sisi na wao wanatamani mechi. Lakini Yanga wakija kupigwa na Simba, huu usajili utaonekana sio wote. Sasa ni lazima umri mlienda, kwa nini mlienda kumchukua mchezaji katika umri? Wataanza kuhoji tayari kipigo cha Simba kimeshapita, watakuja ita mnyie fungeni tu mmeenda kumchukua. Simba si unaona wao wako sawa.
Wametulia.
Wakifungwa tu na Yanga ndiko ambako Mohamed Dewji atalazimika kuita press kueleza watu kwa nini alimuondoa Patrick Aussems na kumleta Sven. Kwa hiyo kila upande unakwenda kwenye hii game mkiwa na swali la msingi la kujibu ikitokea amepoteza. Kwa hiyo matokeo salama mimi ninavyotazama, ili iwe salama kwa mzee wangu Msola na Mo Dewji, ili pawe na salama baada ya tarehe 4, basi at least ngoma ilale pacha. Lakini kama kuna kilio kitakwenda upande wote, basi tarehe 5 tutegemee gazeti la ripoti kuhusu matokeo, tarehe 6 tutegemee gazeti la ripoti kuhusu safari ya mtu kuondoka.
Goda.
Moja kati, subiri kwanza Rashid, moja kati ya vitu ambavyo vinaongeza ladha ya mchezo wa soka na linaongeza pia joto kuelekea katika mchezo huu ni mashabiki, kama nilivyotangulia kukwambia kwamba wao wanakuwa wanachokizungumza mtaani, wanachokifanya, mbwembwe zao zenyewe zinatamanisha kufikia Januari 4, kwamba itafika lini, sisi na wao ni lini. Huyu ni moja kati ya mashabiki ambao wamejizolea umaarufu mkubwa sana kwa upande wa Young Africans, hasa kwa staili yake ya kushangilia na kushabikia na maneno yake ambayo anatumia kuipamba Yanga.
Katika viunga vya mitaa ya Kariakoo. Sahau kuhusu mambo yote yaliyotokea. Hii itakuwa ya tofauti. Hakika hii ni mechi kubwa, Simba na Yanga.
I love you Yanga. Mwah. Hakuna aliyeandikiwa barua kuja kuishangilia Yanga. Tumeipenda wenyewe. Hii ni ya kwetu. Pwete ya pwete, wacha ituue. I love you Yanga. Mwah. Yes. Mimi ninachokisema, maana nasikia tu wenyewe huko wanaongea ongea tu, wanaongea ongea tu, helelele halalala, lakini mpira siku zote sisi wa Tanzania hususan mashabiki wa Yanga tumejaliwa kujitambua mpira una matokeo mangapi. Hao wengine huwa wanaongea tu, lakini huwa hawaelewi ninachokisema. Ila kwa mechi hii tumejiandaa vizuri sisi mashabiki na uongozi wetu tumejiandaa vizuri, na ndio maana marekebisho yamefanywa, usajili unaendelea kama kawaida, watu wanaendelea kutua Moro kama kawaida ndani ya nyumba Ngasa pale, ukimwangalia Molinga mwanzo alikuwa anasema Molinga sijui ni nini, Molinga Molinga, nikamwambia nyie tulieni. Lakini sasa hivi hebu angalia, tenga faulo pale, utasikia tu watu wewe. Kwa hiyo mimi ninachowaambia ninyi mashabiki nyinyi watani wa jadi, nyinyi Simba, ninachowaambia nyinyi mtulie tu. Sisi awamu hii tumedhamiria kuchukua ubingwa, tunarudisha ubingwa wetu Jangwani. Nyinyi mtuache, mtuache kwanza. Hiyo tarehe ya mchezo kama kawaida, sisi tunachotaka ni matokeo chanya, basi tumejiandaa kwa matokeo chanya, au mengine ya ziada. Mashabiki wenzangu wa Yanga, popote pale ulipo, usikae kinyonge. Unaanza vipi kukaa kinyonge mbele ya shabiki wa timu hata haijulikani ni timu ya nchi gani, eh?
Sisi wengine tunajivunia kushangilia Yanga ambao ni klabu kweli ya Raya nchini kwangu Tanzania. Hata ukiangalia namba yangu kila siku nawaambia, hebu tazama hapa Young Africa sehemu gani? Tanzania. Haya, huyo mwingine huyo. Wewe je, ukiona kwamba hiyo ya kwako haijielezi ni ya wapi? Je, wewe ni mtumwa wa ushabiki wa timu, tawi la timu ya nchi fulani? Kwa hiyo mimi najivunia kutokuwa mtumwa wa ushabiki wa tawi la klabu ya nchi fulani, bali mimi najivunia kushangilia Yanga ya nchi yangu Tanzania. I love you Yanga. Tukutane uwanjani.
Jumamosi Januari 4 itakuwa ya tofauti kabisa.
Okay, huyo ni Anwar Mwita, mmoja kati ya mashabiki ambao wamejizolea umaarufu mkubwa sana hasa kwa staili yake hiyo ya kigelegele na hizo I love you, I love you zake. Lakini sasa hebu tukamsikilize kocha Sven Vandenbroeck, kocha mpya wa Simba. Yeye anazungumziaje kuhusu kwenda kutua na kupewa majukumu hayo ya Simba? Na kumbuke kwamba nimekuambia mchezo wake wa tatu utakwenda kuwa ni dabi ya watani wa jadi.
Hii itakuwa ya tofauti. Hakika hii ni mechi kubwa, Simba na Yanga.
Everyone that I meet is talking about the derby, and I know it's on 4th of January, I believe, so it's not far away. I saw some footages the past years because I was following Chama, of course,
Ila kila mtu ninayekutana naye anaongea kuhusu hilo mechi ya Januari 4.
during my spell in Zambia as national team coach.
Naamini sio mbali sana. Nimeona baadhi ya video sababu nilikuwa namfuatilia Chama wakati nilipokuwa kocha wa Zambia.
So I saw some games, and on the net you could find the tension building up towards the game.
Kwa hiyo niliona baadhi ya michezo na kwenye mitandao unaweza kuona hamasa ilikuwa kubwa kuelekea huo mchezo.
So I know it's big. I think you can compare it with other big derbies, Madrid or Milan.
Kwa hiyo najua ni mchezo mkubwa. Nadhani unaweza kulinganishwa na dabi ya miji mikuu
But maybe here it's an extra dimension because in Africa it lives even more than Europe.
ya Milani au Madridi, au labda hapa ina msisimko zaidi kuliko Ulaya.
People are even more fanatic than in Europe. People are more on
Watu wana upenzi kindakindaki, watu wapo kama kwenye upande wa kufa na kupona.
living or die side here. So I know it's a big, big game, a lot of pressure,
Kwa hiyo najua ni mchezo mkubwa, una presha kubwa na inabidi kukabiliana nayo.
and we have to handle it.
Hii ndiyo michezo inayosababisha ucheze mpira.
These are
Unataka kucheza, kuhusika nao.
the games where you play football.
Kwa upande mmoja kuna hamasa, lakini kwa upande wa kocha na wachezaji wanafurahia kucheza michezo ya namna hii.
These are the games where you like to play, you want to be involved. So on one hand, there's a lot of tension, but I think from player side and coach's side, it's lovely to play. It's lovely to have these games.
Jumamosi Januari 4 itakuwa ya tofauti kabisa.
Licha ya kwamba ametua hivi karibuni, lakini yeye mwenyewe pia anafahamu lilivyo joto la mchezo wa watani wa jadi, kwa maana ya mchezo wa Januari 4 hiyo wa Simba na Yanga katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Amekiri bwana Sven Vandenbroeck, amekiri kwamba anajua kwamba ni mchezo mkubwa licha ya kwamba yeye ni mpya kwenye kikosi, lakini anajua kwamba huo mchezo anaufahamu joto lake lilivyo.
Oh.
Kwa sekunde fupi sana ili tuweze kumaliza.
Utapataje kati Simba na Yanga kama hujazungumzia mpande mmoja? Hata wachezaji sometimes wanakuwa bobishi tu. Mtu anakuja hapa na wiki siku tatu tu anakwambia nimefuatilia huu mchezo toka nipo kwetu hapo Coast huko, nimefuatilia mchezo toka nipo kwetu Ghana. Sometimes inakuwa ni maelekezo na unakuwa unajua kwamba lazima uzungumzie Simba, lazima uzungumzie Yanga ili uweze kuelewa tena. Lakini kwa kocha ana fact kwa sababu mchezaji wake Chama alikuwa anacheza Simba. Kwa hiyo obvious kwa kocha wa national team atakuwa anaangalia game, lakini sio sasa katika kiwango hicho. Kama alikuwa amefikiri ameijua Yanga na Simba kutokea Chama alipokuja, basi nafikiri kina Haji Manara wana haja ya kumkumbusha zaidi kutoka enza kina Kibadeni huko Simba na Yanga ipoje.
Yeah. Yes.
Mimi nahisi kwamba siku zinavyozidi kwenda, unajua kuna ile kwamba ulikuwa unafikiri unajua, alafu muda unaenda unakutana nayo ndio ulikuwa unajua, kumbe nilikuwa sijui kiwango cha kutosha.
Cha kutosha.
Kwa nadhani siku zinavyozidi kwenda ndo uhalisia wa ukubwa hii mechi ndo utakuwa unazidi kusink in, wanasema, na utakuwa ndo ubongo unakamata proper. Kwa hiyo nadhani atakuwa anaelewa zaidi sasa kuliko alivyokuwa anasema kipindi hicho cha alivyokuwa anawasili.
Rashid?
Hii si ya kukosa.
Itakuwa ya tofauti.
Tukisahau vyote hivyo ambavyo vimepita. Mtazamaji wa Azam TV, shukrani sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki cha kwanza kabisa cha Joto la Watani wa Jadi, tukiwa tunaendelea kujipasha pasha kuelekea katika mchezo wa Januari 4, mchezo wa Simba na Yanga katika uwanja wa Taifa Dar es Salaam, mchezo wa kwanza kabisa kwa msimu huu kukutanisha timu hizi mbili, magwiji hawa ama unaweza kusema watani wa jadi ambao wanashikilia unaweza kusema soka la nchi. Mimi ni Alwatan Ramadhan Ngoda, wenzangu ni Rashid Saif, Jesse Mukami na Ali Kamwe. Hadi wakati mwingine, shukran kwa kuwa nasi na kwaheri kwa sasa.